Fedha na mawasiliano zimebaini kwamba wakurugenzi wa kampuni ya Helios iliyolipwa shilingi bilioni 6 siku chache kabla uchaguzi mkuu uliopita sio Wakenya. Kwenye kikao na wakili mkuu wa serikali pia ilibainika kwamba hata baada ya malipo hayo hisa za kampuni ya Telkom zilisalia mikononi mwa raia wa kigeni kama ilivyokuwa awali. Mwanahabari wetu Stephen Letoo anatuanzia na taarifa hiyo.
Sakata ya ununuzi na uuzaji wa hisa za kampuni za Telkom inazidi kutokota hii leo, wakili mkuu wa serikali Ken Ogeto akifichua wakurugenzi wa kampuni hiyo. Kulingana na ofisi ya mwanasheria mkuu, wakurugenzi hao wako katika jiji la London, Uingereza, wengine wakiwa katika kisiwa cha Mauritius na wengine kisiwa cha Cayman. Visiwa hivyo viwili vimetajwa pakubwa katika sakata mbalimbali za soko la hisa duniani.
Parliament cannot even reject that payment after it has been made. Because the complexity of all this matter, where we are now, is that this payment was already made. Money left Kenya, went to Mauritius or whatever it is.
Mwanasheria mkuu akiweka paruanja mbele ya wabunge majina ya kampuni zinazohusiana na Helios Investment Limited ambazo zilifaidika na mabilioni ya pesa zilizoidhinishwa kwa njia ya kutatanisha na msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o. Kampuni ya kwanza iliyo na hisa 50 ni HIP1 Limited ambayo iko katika kisiwa cha Cayman. Kampuni ya pili ni HIP GP2 Limited pia ikiwa kwenye ofisi moja katika kisiwa hicho cha Cayman kilichoko magharibi mwa nchi ya Jamaica. Aidha, Paul Gerald Cunningham, mzaliwa wa Uingereza, ametajwa kama mmoja wa wakurugenzi wakuu wa kampuni ya Helios. Henry Awele Obi, mzaliwa wa Ireland ambaye anaishi nchini Uingereza, pia ni mkurugenzi wa kampuni hiyo. Upekuzi wa wabunge hao aidha umefichua Mkenya mmoja Robert Mwangi Ndung'u ambaye ameorodheshwa kama karani tu.
I want to confirm that that is the position. There have been no changes in particulars at the company's registry. The particulars are as indicated by my colleague, Mr.
No, Chair, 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 no.
The decision whether it's in order or not.
We are not in a committee to assume. You are out of order. We are not in a committee to assume things.
Wabunge wakichemka katika mahojiano hayo, msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o alipofika mbele ya kamati hiyo.
The controller, from where she has started right now, she has negated everything. I will suggest that the witnesses, starting with the controller, be put under oath pursuant to Article 125.
You said you are under pressure. Let me put another question today. Were you under any pressure to authorize this payment? Were you threatened by anybody?
We don't know these funds are being transferred to which account and whose name.
Sasa ofisi ya mwanasheria mkuu inasema hakuna mbinu ya kuwapata wakurugenzi wa Helios kwa sasa, ila tu iwapo serikali itaomba mataifa hayo kufanya hivyo. Vikao hivyo vitaendelezwa kesho. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.